Tukizungumza maji tunazungumzia ya vikundi na mambo ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali yanagusa maeneo yote, ikizingatiwa kwamba Serengeti yetu tunaifahamu jinsi ilivyo. Ikizungumzia kwa mfano barabara, unaona tuna mtawanyiko mkubwa sana kuliko eneo lolote lile katika mkoa wa Mara. Tuna 971, lakini mara nyingi wanaona hata bajeti. Kwa mfano ukiangalia ile iliyokuwa ya 2021, utaona kwamba ilikuwa ni pungufu ya ile ambayo tulikuwa tukiipata ukilinganisha na wengine, pamoja na mtawanyiko kuwa mdogo. Kwa kuna haja nafikiri kwamba kuwaambia watu wa TARURA, na sijui ni kitu gani ambacho kinatokea kwamba wenye kingi, wenye mtawanyiko mkubwa wanapewa kidogo.
Tatu nazo mbili.
Kwa lazima, ndio maana tunakuja kwamba kwa mfano ukiangalia sasa hivi barabara nyingi sana hazipitiki kama jinsi ilivyokuwa. Na mimi nafikiri kwamba finally hizi barabara zitakuja kurudi tu kwenye halmashauri. Zitakuja kurudi kwa sababu kwa utaratibu huu ambao tunauona tangu mwaka 2017 miundombinu mingi imekaa vibaya sana Serengeti. Jambo hili tumelijadili hata kule RCC. Na tumekuwa tukiwaambia kwamba waiombe serikali iongeze bajeti. Lakini Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ameongeza fedha upande wa barabara. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba katika kipindi hiki ambacho tunacho kwa maana 22 23 tunategemea kuona kwamba kuna miundombinu ya barabara inatengenezwa kwa wingi ili hata iweze kupitika. Kwa barabara nyingi zimezibika. Changamoto hizo. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba TARURA wanachukua hatua za haraka, vinginevyo Serengeti inakwenda kuwa isolated, kwamba itakuwa kwenye kama kisiwa kisiwa hivi. Sasa kitu ambacho kitakaa vibaya. Kwa hiyo hatupendi kwamba ifike mahali wananchi wetu wakose huduma muhimu, kwa sababu hakuna miundombinu wa muhimu kama barabara. Sasa ikifika mahali mpaka wananchi kama kule Metemo watu walikuwa wanabeba mitihani kwa kichwa. Sasa hivi mheshimiwa Metemo ametoka, bado anabeba Na kule Nyahende bado anabeba. Kwa hiyo kuna maeneo mengi ambayo kwa kweli changamoto ni kubwa. Sasa tukifikia namna hiyo tutasababishia kwamba wananchi wetu waichukie serikali kusipokuwa na sababu. Kwa hiyo TARURA wafanye kazi kwa haraka sana kuhakikisha kwamba wanakuja na majibu ambayo yamesimama kwamba hizo barabara zitatengenezwa kwa utaratibu upi, na kama hazitengenezwi nini kifanyike? Maana wao ndio wataalamu na swala hili tumeshawakabidhi wao moja kwa moja. Nikiangalia tu kunakuwa na msukumo mdogo katika utekelezaji. Sasa sina hakika kama kesho tutakuwa na manager TARURA, lakini hata kama tutakuwa tunaye kesho, nafikiri nitamuita ili aweze kutupatia kwamba sasa hivi amefikia wapi, angalau tupate zile copies kwa ajili ya kuona kwamba utekelezaji unakwenda namna gani. Lakini hili ni swala ambalo nafikiri kwamba kwa Serengeti sasa hivi linakuwa na kasi ambayo ni ndogo sana ikilinganishwa na watu wa RUWASA upande wa maji ambao wao naona wanapiga hatua kubwa. Waheshimiwa, RUWASA si wako juu, wako juu. Wako juu katika maeneo mengi tunaona wanachimbua maji yanapatikana, angalau wananchi wanakuwa na matumaini. Lakini TARURA kila kunapokucha inazidi kwenda chini. Mimi hata huko mkoani huko huwa nasema haya, wala sio mnafiki. Siku moja nikamwambia tangu imeanzishwa TARURA hivyo alishakaa chini wakafanya tathmini na kuona kama inaendelea kufanya vizuri au inaendelea kufanya vibaya. Kwa sababu vitu hivi vinakuja na vinatoka. Kama inaendelea kufanya vibaya, basi ifike mahali serikali ivunjilie mbali na watafute chombo kingine ambacho kinaweza kwenda vizuri. Ingawa katika maeneo mengine amesifiwa, lakini sisi tutaisifuje TARURA wakati Serengeti barabara nyingi hazipitiki? Zile zote ambazo zilikuwa zinapitika sasa hivi hazipitiki. Sasa kwa nini tuisifu TARURA wakati tunazidi kuumia? Kwa hiyo ni swala hili nafikiri kwamba mkurugenzi hili ni alifuatilia tupate hiyo kwamba utekelezaji unakwenda lini wanakwenda kutekeleza ili barabara ziweze kupitika. Lakini lingine, waheshimiwa, wa maendeleo, mmeona hapa taarifa ambazo zinazokuja hapa, kunakuwa na changamoto nyingi, lakini zingine zinakuwa ni ndogo ndogo ambazo zinaweza kuwa katika nafasi zetu kuweza kuzikabili na kuziondoa. Kwa hiyo tujaribu sana kuwashirikisha wananchi.
Kuitekeleza miradi, kuibua miradi, lakini pia kuitekeleza miradi hii, angalau basi waianzishe. Hata kama serikali inakuja kuleta fedha zinakuwa ni kutopa hapo katika zile shughuli ambazo zimefanyika. Yako maeneo unakuta wao hawafanyi chochote kabisa, lakini washukuru sana watu wa ukanda huu, upande wa jamii ya Kuria, wana kitu kimoja kinaitwa Saiga, imekuwa ikifanya kazi nzuri sana. Tuige hayo kwa sababu hayo ni mazuri. Ukiona kitu kwa mwenzako ni kizuri, basi unakiiga. Hawa jamii hiyo wamekuwa wakitekeleza miradi mingi kwa kutumia Saiga na wamefanikiwa sana. Kwa hiyo na sisi tutumie, kwa sababu ukitegemea kwamba serikali tu ndio ileta maendeleo, italeta kwa muda wake, lakini watu watakuwa wameumia sana. Kwa hiyo tuwashirikishe sana wananchi, na wananchi wakishirikishwa ni waelewa. Tatizo ni sisi wanasiasa ambao tunakwenda kuambia kwamba hakuna haja ya kufanya maendeleo, serikali italeta maendeleo. Italeta kwa muda wake. Ni kweli ni jukumu la serikali la kuleta maendeleo, lakini italeta kwa muda wake kwa mujibu wa bajeti na vipaumbele. Sasa ikifika mahali kwa mfano tukaendelea kusema serikali, lakini ukiangalia kwa mfano hata wilaya yetu ya Serengeti ni kubwa mno. Kwa hiyo serikali haiwezi kumaliza changamoto zote kwa mara moja, itakwenda hatua kwa hatua. Kwa hiyo lazima tuwashirikishe wananchi wetu ili waweze kufanya maendeleo.